Lakini uhalisia wa Lucifer, narudia tena, ni bwana mdogo sana. Yaani kwa muonekano, lakini sio bwana mdogo kiukweli, ila muonekano wake ni azeki, yani ule muonekano wake wa mbinguni anao mpaka leo. Yaani ule muonekano wa malaika anao mpaka leo tunaongea. Remember hawa azeki, malaika hawazeki. Na yeye azeki. Kwa hiyo yuko vile vile alivyoumbwa siku ya kwanza na Mungu, yuko vile vile mpaka leo. Sio mweusi, ana mapembe, macho yake hayana moto wala nini, ana macho kama ya kwetu hivi. Lakini ndo Lucifer. Wakati nimetamka yale maneno, ghafla, wakati bado namshangaa huyu Lucifer, namwangalia vizuri kwamba malaika Mikael akaniambia, Prophet, kuna mahali tunahitaji kwenda. Na sasa nawaza tunaenda wapi? Kwamba yani nataka niulize sasa, tunaenda wapi tena wakati ndo tunataka to deal na huyu shetani ambayo ni Lucifer. Akaniambia kuna mahali tunatakiwa tuende. Ghafla wakati nawaza tunaenda wapi? India, yani akili yangu ikawaza, yani sijui niko kule nikawaza India, yani India ikaja kwenye fahamu zangu, yani India, nikajikuta niko India. Nikajikuta niko India. Nimeingia kwenye wanaita temple, hekalu, la ibada, mahali pa ibada. Nikaingia mahali pale, unajua yale Wahindi wale mahekalu yao yana masanamu mengi na vitu kama hivyo. So nikaingia, niko na Mikael, tuko wawili, tukaingia. Sasa pale kulikuwa kuna binadamu, Bwana Jacktan, yani kulikuwa kuna nje kuna binadamu, lakini tulivyoingia ndani kulikuwa kimya, hakuna mtu, yani kimya kabisa. Sasa tumeingia ndani, kwa nje tumeacha binadamu anayefanya ibada, Wale wanasimamia nini ile hekalu na nini, watu wapo. Tulivyoingia, Bwana Jacktan, kumbuka hapo mwili wangu huko chumbani umesimama.
Okay.
Haujalala huko, yani niko lakini siko. Kumbuka hapo yani kwamba niko saa 9 mchana, hiyo haijaisha bado. Nikachukuliwa nikajikuta niko India. Tukaingia kwenye hekalu. Na lile hekalu lilikuwa lina kitu fulani ambacho kilikuwa kinanistaajabisha, kilinikamata macho yangu. Kulikuwa kuna kitu kama swimming pool, lakini sio swimming pool, kama bwawa katikati ya ile hekalu. Na lile bwawa lilikuwa linabubujika kama linatoa, linachemka, yani kama maji yanayochemshwa, linafuka moshi. Wakati niko pale bado naangalia angalia na kushangaa shangaa kwamba hiki ni nini, akatokea kiumbe kwenye yale maji. Alitokea kiumbe ambaye ana muonekano wa mwanamke, cha kwanza. Alafu kuanzia kwenye kiuno hivi kwenda chini anatembea na maji. Yaani kwenye kiuno kwenda chini, Yaani kuanzia kwenye kiuno fulani kwenye mapaja hivi kwenda chini ni maji. Yaani alivyoibuka kutoka kwenye yale maji, akatoka, yani chini akatoka na maji. Kwa akatoka nje ya lile bwawa lakini ni maji. Kuanzia chini ni maji. Siwezi kueleza jamani. Maji yanazunguka hivi.
Okay.
Alafu alikuwa mkononi mwake ana mkuki. Ule mkuki ulikuwa na ncha tatu juu. Yaani umechomoza hivi, umechomoza katikati na huku. Alafu ni mkuki. Alafu akabadilika alivyotuona, akapiga makelele, sikuweza kuelewa aliongea nini, ila alipaza sauti kwa hasira, yani niliona kabisa hii ni hasira imewaka. Alafu ni kama vile akajitutumua hivi, alafu akabadilika akawa uhalisia wake sasa. Kwa sababu kumbuka yuko mbele na ya uwepo wa Mikael. Kwa hiyo malaika Mikael huwezi kumdanganya, anawajua wote. So ilibidi arudi kwenye form yake. Ndo nikaelewa kumbe wale watu ambao walikuwa wanaabudu kwenye ile madhabahu wanadhani wanamwabudu Mungu fulani wa kike.
Ila uhalisia kabisa sio Mungu wa kike, ni mwanaume, ni mzee mmoja na mandevu meupe. Yule mzee alivyotoka, wakati nilivyomwangalia nikawaza huyu ni nani? Wakati nawaza huyu ni nani, jina likaja kwenye roho yangu, nafsi yangu, akili yangu, fahamu zangu, ikaja Poseidon. Kwa Kiswahili sijui tumuite na, ila anaitwa Poseidon, ambao ndo nikajua huyu ndo wanaita Mungu bahari, something like that. Anatawala bahari, ni yani the god of the waters, the seas and the oceans, hivyo Mungu wa bahari. So akatoka na ile mkuki lake na akawa ana hasira sana, akafoka sana. Na alipojaribu kutusogelea mimi na malaika wa Bwana Mikael na lile limkuki lake, ghafla akatokea malaika mwingine ambaye alikuwa na upanga, wakashindana. Sasa kwa sababu mimi nikiona kitu kama hiko lazima niogope, maana kule kwa Lucifer sikupata ataki yoyote. Huku nimekuja kuna mapambano, nikaanza kunena kwa lugha. Yaani huko huko kwenye ulimwengu wa roho nikaanza kunena kwa lugha. So nikawa nashangaa nikinena kwa lugha zaidi, ule upanga wa malaika unapata moto. Alafu yani kama malaika ndo anachanganyikiwa, yani kama vile ndo unampa nguvu yani. Yaani sijui kama unanielewa Bwana Jacktan. Yaani mimi napiga na sali naona kama malaika ndo yule yule anayepigana, sio Mikael, yule mwingine sasa ndo anakuwa na yani kama vile ujasiri zaidi wa kupambana zaidi. Na akamshinda yule kiumbe, akamkata kichwa chake kabisa. Na lile limkuki lake akalipasua kwa upanga, likapasuka vipande.
Koko kumbe alikuwa ametoka amejihami kwa ajili ya vita yule kiumbe.
Yule alishajua kabisa hapa lazima kuna mavamizi. Kwa sababu unahitaji kufahamu kuna, ndo baadaye nikaja kufundishwa na Mungu kwamba malaika Mikael hashuki duniani kila siku. Yaani kwa mwaka anaweza kushuka duniani mara tatu, mara moja, au asishuke kabisa, inategemea na uzito wa kazi. So ashukagi. Kwa alivyomuona Mikael, yule kiumbe alivyomuona Mikael akajua, je, hii sio salama hii. Kwa sababu kumbuka Jacktan, Biblia inakwambia katika Yohana, Ufunuo wa Yohana 13 sura ya 13 inakwambia yule Mikael na malaika zake. Biblia imesema Mikael na malaika zake, sio Mungu au Mikael na malaika wa Mungu. Imempa, yani kwamba ana uweza, yani Mungu amempa mamlaka kiasi kwamba kwenye Biblia yetu imeandikwa kama Mikael na malaika zake alishindana na yule joka au yule shetani na malaika zake. Kwa Mikael anasimamia department ya malaika wote mbinguni na duniani. So ukimwona Mikael katika ulimwengu wa roho unajua kabisa hii ni hatari. So yule kiumbe alijua. So ikafanyika vile, akafa yule kiumbe, alikatwa kichwa kabisa na akafa. Sasa kilichotokea wakati bado nastaajabu na kushangaa, and then yani ile roho yangu inaanza kutulia, ile maombi nimepunguza sasa kunena kwa lugha, yule malaika akapotea, yule aliyokuja kutusaidia au kunisaidia niseme, maana Mikael anahitaji msaada. Wakati niko pale, Mikael akaniambia, nikasikia nikahisi kuna uwepo wa mtu au watu. So malaika Mikael akaniambia njoo. Akanipeleka kuna chumba ambacho ukiingia kwenye ile hekalu kwa macho ya kibinadamu ni kama huwezi kuona misukule. Ushasikia misukule Bwana Jacktan? Nikakuta misukule ya watoto wa kike wadogo walikuwa wengi sana. Ile madhabahu ilikuwa inachinja watoto wa kike. Yaani kama ukijiunga na ile dini, sawa, unatakiwa utoe kafara binti wa kike. Kama hauna wewe, ndugu yako ana mtoto wa kike mdogo. Wale watoto walikuwa hawajazidi miaka 14 wote. Sijamuona mtoto mkubwa pale. Walikuwa wote kuanzia 14 kwenda chini hivi. Yaani ambao ni virgins au 13, wale ambao hawajafika kwenye siku zao, vitu kama hivyo.
So walikuwa virgin, mabinti walikuwa ni wengi, wamejaa kwenye chumba. Mikael akaambia omba hawa watoto watoke. Kwa hiyo nikaomba, nikamwambia Mungu nakuomba hawa watoto wawekwe huru. So siku ile ndo nikajua kumbe kuna kazi ya ziada sana tunatakiwa tufanye. Wale mabinti wasingetoka Bwana Jacktan, mpaka siku ya leo niko hapa, nimekaa hapa, nafsi zao zisingewekwa huru, kwa sababu wanakamatwa, roho zao au nafsi zao zinakuwa mateka. So tulivyowaweka huru, wakachukuliwa na malaika wakaenda mbinguni. Kumbuka ni watoto wadogo eh?
Walikuwa wa muonekano gani wale watoto?
Walikuwa wadhaifu, nywele, si unajua watoto wa Kihindi nywele ni nyingi, manywele ni mengi, afu yamekaa ovyo, midomo imekauka. Yaani unajua sasa watoto wamepitia shida. Lakini sijui wanasemaga misukulu anakata ulimi, ni wale sikuona hivyo. Mimi niliona tu kama yani watoto kama wamechoka, ambao wamekaa miaka mingi, na kwa neema ya Mungu nafsi zao, roho zao zikaokolewa. Kwa hiyo wale watoto wote walienda mbinguni siku ile. Hiyo ilikuwa ndo siku ya kwanza nakutana na Mikael. Nikarudishwa kwangu Bwana Jacktan. Ilikuwa kama saa 9 na madakika 50 hivi, saa 9 inayoyoma sasa inaisha. Nikatoka kwenye ile hali. Nilishindwa kusali, nilikaa kwanza chini. Nilistaajabu sana, nilishangaa sana, nilishangaa sana Bwana Jacktan. Kwa hiyo mimi nimeweza kuexperience kitu ambacho kiko kwenye Biblia. Kuanzia siku ile Bwana Jacktan mpaka leo ninavyoongea, nimeona vitu vingi sana. Yaani ni kama vile maana ile ilikuwa Jumatatu, Alhamis akaja malaika mwingine akapita naye ukutani wakati nipo kwenye maombi saa 9. Si nimeshajua kodi saa 9 Bwana Jacktan, hata ingekuwa wewe. Kwa hiyo na mimi nikaingia tena kwenye maombi saa 9. Kwa hiyo wiki muda ule wote mimi muda ule na wiki ile nzima yani nilifululiza ya saa 9 saa 9. So Jumatatu ilitokea ile, Jumanne, Jumatano, Alhamis ikatokea nyingine. Nilichukuliwa katika roho namna nyingine. Lakini hiyo sitaki kuongelea. Ngoja niongelee siku ambayo nimemwona Bwana Yesu. Nadhani hiyo ndio ya msingi.
Na kwanza kwa kipindi chote hiki ambacho ulikuwa malaika wanakuja na wanakuchukua, ulikuja kufahamu pengine kusudi kubwa lilikuwa ni nini?
Ndio.
Lengo kubwa lilikuwa ni nini kwa ajili ya kuona yote hayo?
Lengo kubwa kwamba kuna kazi ambayo inahitajika kufanyika katika ulimwengu wa roho, ambayo kinamna kawaida haiwezi, hata ufanye maombi vipi. Narudia tena, hata ufanye maombi vipi Bwana Jacktan, haiwezi mtu akaokolewa kwa namna kikawaida. Ni vigumu kufika ngome hizi. Tuseme sasa hivi kila Mkristo tukusanye kanisa, tuanze kusali juu ya kumfikia shetani, labda Lucifer. Sasa hivi tutaanza kusali sasa hivi Bwana Jacktan, mpaka mwaka unavuka. Mimi niko hapa. Lucifer tunaweza wote tusimuone hivi uso kwa uso. Unajua kwa nini? Kwa sababu ni wanasema dimension, ni viwango ambavyo havitafutwi kwa maombi bali kwa neema ya Mungu. Mimi nataka niamini ni neema ya Mungu. Mungu tu kwa mfano nitakuuliza kitu kimoja. Ezekieli kwenye Biblia anasema alichukuliwa katika roho akaona maserafi wenye mbawa sita, sijui wenye mabawa wanne, wenye uhai wanne, mmoja ana sura kama tai, mwingine ana sura kama simba, mwingine kama mwanadamu, mwingine kama ng'ombe. Hizo zote ukimuuliza Ezekiel ilikuwa ni ya nini? Umenielewa? Sijui. Utakuja ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nadhani ili siku moja nikae kwenye hiki kiti Jacktan unisikilize na Tanzania inisikilize kwamba vitu hivi vipo. So mimi nataka niamini kwa sababu Mungu mwenyewe anataka kutukuzwa. Na kuna kazi kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho Bwana Jacktan, ambayo inahitaji neema ya Yesu.
Amina.
So now niliahidi nitasema maono ya Bwana Yesu. Naomba niende haraka kidogo kwa sababu ya muda. Nalichukuliwa Siku moja Disemba nilikuwa katika maombi, Disemba hiyo nilikuwa katika maombi usiku wa saa 10. Wakati nipo kwenye maombi na mwabudu Mungu, ghafla nikawa niko pale, malaika wawili wakanitokea. Nilikuwa nimepiga magoti na mwabudu Mungu, ilikuwa saa 10 usiku. Malaika wawili wakanitokea, mmoja akasimama upande wangu wa kulia, mwingine wa kushoto. Wale malaika walikuwa na miili kama binadamu, wana umbo la binadamu, yani hawasoma giant, walienea tu kawaida. Mmoja akanishika bega langu la kushoto, na sikushtuka kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kuzoea sana, yani kiasi kwamba hapo katikati matukio mengi sana yalikuwa ameshaona. Na mimi haikuwa mara, hata ile tarehe 9 haikuwa mara ya kwanza mimi kuona na malaika, ila ilikuwa ni mara ya kwanza kukutana na malaika wakuu Mikael na Rafael, na hao nilikuja kuwaona kuanzia ile tarehe 9. Ila before that nilishaonaga malaika, kwa hiyo ilikuwa sio kitu cha kunishangaza au kunishtua sana. Lakini sasa siku hiyo wale malaika wakanishika mmoja huku na mwingine huku. Waliponishika nikahisi baridi mwilini mwangu, yani kama vile kuna ubaridi umeingia, lakini ule ubaridi ulikuwa wa ndani, sio wa nje. Ni kama vile kuna baridi imenishika kwa ndani. Ile baridi hivyo kunishika ndani. Sasa wamenishika vile, wakati wamenishika vile nikataka kusimama. Wakati nataka kusimama ndipo nikawa na kama najivua, yani roho yangu ikawa kama inajivua kwenye mwili wangu. Yani kwamba nimesimama lakini yani sijui ni siwezi kueleza. Nimebaki pale kwenye magoti yangu lakini nimesimama. So mwili upo pale, roho imesimama. Na mtu mmoja anasema ulikufa, sijafa. Sikumbuki kama sijafa, sikufa. Nilikuwa hai vizuri tu na senses zangu zote na muabudu Bwana, lakini roho yangu imetoka mwilini mwangu. Kisha tukaanza kuelea juu. Tukaelea juu, tukatoka nje. Naongelea maono, nilikuwa sijalala. Macho yangu mawili yalikuwa yako wazi na yani niko vizuri kabisa. Yani kama sasa hivi tunavyoongea, niamue nipige magoti hapa nimwabudu Mungu afu hiyo experience itokee. So nikachukuliwa tukatoka kwenye anga Dar es Salaam hii. Naishi Dar es Salaam hii, sio mji mwingine hapa. Huyu ni Disemba mwaka 2019. Nikachukuliwa nikatoka, tukatoka kwenye mimi na wale malaika wawili, mmoja akanishika huku, mwingine akanishika huku, akanishika mikono. Wakanishika mikono tulivyokuwa tunaelea tukaenda. Nikatoka nje nikafika mpaka usawa wa kuona mji wetu, nikaona mji. Ulikuwa usiku saa 9, kwa hiyo kulikuwa kimya kidogo. Saa 10 ilikuwa kimya. Nikaona mpaka nikaacha realm ya dunia hii, nikaacha dunia, tukatoka nje ya dunia, tukatoka nje nikafika mpaka mahali ambapo panaitwa sayarini. Na mtu mmoja anaweza kuniuliza, Prophet, inawezekana vipi? Au David, inawezekana vipi hivi vitu? Biblia inasema kwamba kwa mwanadamu inaweza isiwezekana, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu ana uwezo mkubwa sana. Nisikilize mwanadamu, mimi sio wa kwanza kuona haya maono. Katika Biblia yako kuna mtu anaitwa Yohana wa Ufunuo, Ufunuo wa Yohana, anakuambia nalichukuliwa katika roho, nikajikuta nimesimama mahali, mbele yangu kulikuwa kuna kiti cha enzi, anasema Yohana, na alikuwepo mfano wa mwana kondoo aliyochinjwa. Ilikuwaje? Yohana anaongea hivi vitu. Kama umeamini kwenye Biblia inawezekana, basi hata kwa mimi hapa imewezekana. Na siongee story, labda mimi naongea experience yangu binafsi. So nikatoka nje nikaiona dunia. Ninapoongelea nimeiona dunia, nimeiona dunia, duara la dunia. Kama vile ukitafuta ramani ya dunia au jinsi dunia inavyoonekana ikipigwa picha kule sayarini, ile satellite, ni vile vile. Nikaona dunia, nikaona nyota kwa mbali, nyota haziko pale, ziko mbali sana. Nikaona jua kwa mbali, ule miale ya jua, yani mwanga tu wa jua. Nimeona planets za kule juu. Kisha nikapeleka, tukaenda juu zaidi. So nilidhanigi hata mimi mwenyewe mbinguni ndo pale, labda ukitoka nje ya duniani ndo umefika mbinguni. Nataka nikwambie kwamba mbinguni iko beyond, iko juu zaidi ya huko sayarini. Yaani sayarini unaiacha sayarini. Tukafika sehemu ambapo ni giza totoro, yani hapa sijui hata tuko wapi. Ungeniuliza sasa hivi hapa mko wapi au tuko wapi, sijui. Nje ya sayari huko tumeacha planets zote huko chini. Sayari zote tumeziacha huko chini, tumeshafika juu huko. Giza totoro ndo tuka. Ghafla ni kama vile nimefunga na kufungua, nikajikuta nimesimama mahali. Na mahali ambapo nilikuwa nimesimama Ni mahali ambapo kulikuwa kuna kijani kibichi, kilicho kibichi sana, kama vile ukienda kwenye uwanja mpira, angalia uwanja mpira ulivyo, ndivyo ilivyokuwa kama vile. Siongelee ndani, naongelea ile kijani, ile carpet la mpira, sijui ile floor ya mpira ile ya kijani, ndio ilikuwa kama hiyo. Nimesimama kwenye kijani kibichi sana. Kijani kilikuwa kibichi sana. Kitu kilichonishangaza ni kwamba nilikuwa nikikanyaga yale majani, nikainua mguu wangu hivi, majani yanarudi. Mahali ambapo nimekanyaga, nikiinua mguu, yani majani yanajirudi tena. Sijui kama
Yaani kivipi hapo? Hapo mimi sijaelewa vizuri.
yani kwa mfano tutoke hapa Bwana Jacktan, tuende kwenye bustani. Ukikanyaga hivi, umesimama sehemu, lazima majani yale yawe sehemu ile ya mguu wako onekane, si ndio? Sasa kwa kule ilivyo, na hapo sijaingia ndani ya mbinguni, na hapo niko nje, naomba tuelewane kwanza. Nipo nje ya mji. Lakini ukifika nje ya mji kuna bonde la kijani kibichi. Alafu mbele yangu kulikuwa kuna geti kubwa sana, ambayo ile geti lilikuwa lina kuta ndefu zimeenda huku na huku, ambao sikuona mwisho. So mimi niko nje na hao malaika wawili. Nimesimama pale. Sasa kila kijani kilikuwa kinanishangaza kwamba ni kibichi, unajua kama kimeloa maji kabisa. Sasa nikainua mguu Bwana Jacktan kupiga kama hatua. Unajua mnasogelea lile lango. Lakini kilichonishangaza nilivyoangalia chini, mahali ambapo nilipiga hatua hamna alama ya mguu. Yaani kwamba nikiinua mguu na ile jani, yani ile jani kama alibonyeza, siwezi kueleza. Ukikanyaga na ukatoa mguu hamna tofauti. Wakati duniani tukikanyaga majani tunajua hapa mtu alikanyaga majani, si ndio? Kule sasa haiko hivyo, yani hujui. Ila tumekanyaga. Nikiinua mguu majani yanarudi kawaida, yanakaa vizuri level ile ile. Ukikanyaga umekanyaga, uko soft kabisa. Hiyo yenyewe tu Bwana Jacktan ilinishangaza. Yaani nikaanza kufanya hivi, naomba niwe mwazi tu, niliinua inua miguu mara kadhaa kwa kuhakikisha ninachokiona ni kweli au sio kweli, ni kweli. So wakati tuko pale nikaangalia mbele yangu kwenye ile lango sasa, naomba nieleze nilichokiona. Niliona lango kubwa sana, ambao lango lile ni malango mawili yamefunga pamoja. Na yale malango mawili ambayo ni lango moja tulifanye, ila lina viungio viwili. Lilikuwa yameshindiliwa mawe. Yaani kwamba design ya lile lango au lile geti au lile lango tulite la mji ule limeshindiliwa mawe. Yaani kuna mawe, miamba imeshindiliwa, vitu vya thamani limeshindiliwa kwenye kila engo. Alafu kulikuwa kuna malaika wawili wakubwa sana. Katika malaika wakubwa ambao nimewaona na wale malaika niliowaona wale wawili walikuwa ni wakubwa sana. Wamesimama. Bwana Jacktan, wale malaika walikuwa ni wakubwa kwa kiasi kwamba mimi na hao malaika wawili ambao nilikuwa nimesimama nao tunawaangalia hivi kama gorofa yenye floor za kutosha tu. Na lile lango lilikuwa kubwa sana. Lakini kwa namna nyingine Mungu aliniruhusu nilione full. Mimi siwezi kueleza, lakini ila nililiona. Tukasimama pale, hawakuongea kitu chochote, wala hawa jamaa niliokuja nao hawakuzungumza kitu. So wale malaika tulivyofika pale waligeuka, maana tulikuwa tumesimama kama hivi, walikuwa wanaangaliana hivi. Tulivyofika wakatuangalia hivi, alafu wakaendelea na kuangalia hivi, hawakuongea chochote. So tukasimama pale muda kidogo. Niko nao wakati huo nilikuwa nimevaa nguo zangu ambazo nilikuwa ninazo duniani, Bwana Jacktan.
Okay.
Hamna sijui mavazi yanayong'aa wala, nilikuwa mimi kama mimi nilivyo. Yaani kama sasa hivi nichukuliwe hivi, niwe hivi hivi. Nilikuwa na nguo zangu za kiduniani kabisa. Na ndo nilielewa kwa nini ilikuwa hivyo baadaye lakini. So wakati niko pale kisha nikashangaa lango linaanza kufunguka. Na lile lango lilifungukia kwa ndani, yani kuelekea ndani. Likafunguka. Na lile lango lilivyokuwa linaanza kufunguka, kuna mwanga ulianza kutoka, nuru. Nuru ya gold, ya dhahabu, rangi ya dhahabu gold ilianza kutoka kumwilika. Ile nuru, kila lango likifunguka nuru ndo inazidi kuwa kubwa.
Ile lango lilifunguka Bwana Jacktan, nikamuona mtu. Kwa mara ya kwanza nikamuona nani? Mtu. Mfano, yani ni mtu, niongelee mtu, ni mtu kabisa, mtu, mwanadamu. Nikamwona mwanadamu. Na yule mwanadamu alikuwa ni mzuri sana. Jacktan, sijalala, sio miaka 10 iliyopita au mitatu, naongelea miezi 6 iliyopita. Nikamwona mtu ambaye alikuwa amevaa vazi zuri sana la jeupe, lakini ile vazi lake lilikuwa tofauti hadi na malaika. Lilikuwa linatoa mwanga wa gold. Nyuma yake ni kama vile anatembea na jua nyuma yake. Yaani unajua kama jua liko hapa linamulika sasa. Lakini niliweza kumuona sura yake Bwana Jacktan, nilimwangalia. Alikuwa ni mzuri sana. Ana nywele ambazo zimefika hapa. Watu wengi wanasema Yesu ana manywele mengi, sijui namna. Nywele zake zinaishia hapa, kama hapa yani, kwenye mabega hivi. Ila nywele zake zilikuwa ni nywele zilizo, siwezi kueleza Jacktan. Wala ukiniuliza sura yake ikoje, yuko huwezi ukamchora. Yaani kama vile ukimuona afu ukitoka kwenye yale maono, huwezi, unajua ameweka program ambayo huwezi ukamchora. Yaani ukasema yuko hivi na hivi na hivi. Ni kama vile siwezi kueleza. Anajua mwenyewe, si ndio? Maana Bwana sidhani, kwa sababu mtu anasema nimemwona Yesu, ngoja niwachoree, si ndio? Huwezi kumchora. Yaani huwezi kumpatia kama vile ulivyomuona. Hii ni mzuri sana. Nikamuona, nikamtazama machoni, macho yangu na yake akagongana. Bwana Jacktan, nilimwangalia Bwana, nikaanguka chini. Nilijikuta tu nimeanguka chini, nimeishiwa nguvu, nimesujudu flat kabisa chini, nikaanza kulia. Ukiniuliza kwa nini ulikuwa unalia, sijui.
Na ulivyomwangalia kwa mara ya kwanza, picha gani ilikuja kichwani ukazani ni nani yule?
Sasa cha kushangaza ni kwamba ukimtazama tu unamjua yeye ni nani. Yaani hahitaji kufungua mdomo wala kuongea wala mtu yoyote kukuambia huyu ni fulani. Nilimjua tu huyu ni Yesu. Yaani ninapokuambia nilimjua Yesu Bwana Jacktan, mpaka mwili wangu na hisia, mpaka nywele zangu zilijua huyu ni Yesu. Yaani kila kitu kwenye mwili wako na hisia zako zote zinajua huyu ni Yesu ambaye ameandikwa kwenye Biblia. This is Jesus na hamna mwingine. Huyu ndo mzee wa siku, Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, muumba wa mbingu na nchi. Neno la Mungu ndo huyu. Nikasujudu, nikasema ngoja nimwangalie tena. Wakati nimelala hivi, nikasema hapana, naomba nimwangalie tena. Nikainuka kichwani changu, akafanya hivi. Akafunga, yani mikono yake akaichanua hivi kama vile unaonaga mtu baba ambaye anamngojea mtoto alafu amemwona anataka kumlaki, ndivyo ilivyokuwa. Akachanua mikono yake afu akatabasamu. Jacktan Msafiri, Bwana Jacktan, ilikuwa experience ya ambayo sitokuja kusahau maishani mwangu. Hapa sasa hivi ninavyoongea naye nahisi kama kuna kitu kinaendelea mwilini mwangu. Yaani ile feeling naanza kuipata tena. Umenielewa? Lakini sikubahatika kuingia mbinguni siku ile. Nikaja kuingia siku nyingine. Ila tu siku ile niliishia kumuona. Nilimtazama Yesu kwa mara ya kwanza, nikamuona Yesu. Sasa naomba nipeleke miezi 5 mbele, nimalizie hapo kwa leo Bwana Jacktan, kwa sababu mambo ni mengi.
Ina maana siku hiyo hamkuzungumza chochote, hakuna chochote kiliendelea, maono yalishia hapo hapo.
Hatukuzungumza kitu chochote wala hatukuongea kitu chochote. Maono yaliishia hapo, yani roho yangu ikarudi mwilini mwangu, nikajikuta nimerudi kwangu.
Okay. Sawa.
Miezi 5 baadaye, ambao ni mwezi wa 5 tarehe 8, nilikuwa katika maombi. Ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 5 2020 mchana. Roho wa Mungu akaniambia, nataka ukafanye maombi kanisani usiku wa leo. Kwa hiyo by saa 6 usiku nilikuwepo kanisani, ambao saa 6 usiku ni tarehe 8 sasa inapinduka, si ndio? Siku inapinduka. Sasa saa 7 usiku ule Nilikuwa katika maombi na watoto wangu baadhi pale kanisani. Wakati nilivyoanza maombi tu, Mungu akaongea na mimi. Nao mimi ni nabii. Kwa hiyo ukiniuliza Mungu anaongea na wewe vipi, hilo sasa ni fundisho lingine. Kwa nabii sio kitu kigeni, yani anaelewa tu. So Mungu alizungumza na mimi akanambia jitakase kwa kuwa kuna kitu aliniambia jitakase kwa kuwa ninataka nikualike huku juu. Ameniambia usiku wa leo saa 6 unatakiwa uwepo kanisani unaomba. Na nikaweza kuwashirikisha watoto wangu baadhi, then tukakutana usiku kwenye maombi. Kwa hiyo ilikuwa saa 6 usiku wa tarehe 7 ambao kupindukia tarehe 8 mwezi wa 5 2020, siku kama mwezi mmoja uliopita. Nilikuwa tukaanza maombi, kisha Bwana akaniambia kwamba jitakase kwa kuwa siku ya leo ninakuita huku juu. Na nikawaambia baadhi ya watu wangu pale kwamba Bwana anataka tujitakase, so tukaomba. Ilikuwa mida ya saa 7 kamili usiku. Wakati tuko kwenye maombi, nikaona malaika wanashuka kutoka mbinguni, mbingu ilifunguka, nikaona malaika wanashuka, na wale malaika waliokuwa wanashuka walikuwa ni malaika ambao walikuwa 400. Utaniuliza ulijuaje walikuwa 400? Nimekwambia katika ulimwengu wa roho uhitaji hata ukijiuliza tu swali kwamba mbona wengi hivyo, unapewa idadi yao. Kwa hiyo nilijiuliza, niliona malaika wengi wakitua wakishuka. Ndio akaniambia. Then kisha malaika mmoja akanifuata, nadhani ndio alikuwa kiongozi, akanifuata akaniambia, Prophet, uwepo wako unahitajika mbinguni. Wakati alivyosema vile, akanishika mkono, then tukaanza kuelea juu. So nikafika mpaka mahali ambapo nilipelekwa, ilikuwa ni hekaluni mwa Mungu. Na mtu mmoja anaweza kusema inakuwaje? Sio mara ya kwanza mimi kuweza kwenda mbinguni, kuchukuliwa katika roho au kuweza kuingia katika hekalu la Mungu. Nimeshawahi kutokea, lakini kwa sababu ya muda sitoeleza sana, lakini kwa kifupi ni kwamba nilichukuliwa nikaingia katika hekalu la Mungu. Naloongelea hekalu la Mungu, naongelea mahali ambapo Mungu alipo, kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Nikapelekwa. Wakati nimefika mahali pale, nikagundua kwamba sikuwa peke yangu, kulikuwa kuna binadamu wengine wengi tu ambao Mungu aliwachagua. Kwa hiyo kulikuwa kuna kikao mbinguni tarehe 8 sasa saa 7 sijui niseme asubuhi, maana ni usiku wa kuamkia tarehe 8. Kwa hiyo ilikuwa ni saa 7. Na nikagundua kwamba siko peke yangu, nikagundua kuna manabii wengine na watu wengine mbalimbali wa Mungu ambao lakini sikuweza kuona sura zao, lakini nilijua, sijui inakuwaje, lakini nilijua siko peke yangu. Kisha wakati zamu yangu ilipofika baba kuongea na mimi, akaniita. Alikuwa amevaa taji lake Yesu Kristo. Kwa mara ya kwanza nilimuona amevaa taji la utukufu, limejaa dhahabu nyingi, almasi, mawe ya vitu vya thamani vingi. Na alikuwa amekaa kwenye kiti cha enzi na vazi lake lilikuwa leo alikuwa hajavaa ile vazi la kawaida, bali vazi lake lilikuwa limetanda hekalu zima, kiasi kwamba hata mimi mwenyewe nilikuwa nimekanyaga vazi lake. Unaweza ukaniuliza inawezekana vipi? Ukienda kusoma kitabu cha Isaya, Isaya aliona kitu kama hiki nilichokiona. Then akaniambia nimequit, akaniambia njoo mbele. Then nikasogea mbele, aliniambia sogea mbele, nikasogea mbele. Kanamsogelea, then nilipofika mahali akaniambia